Yes, kwa majina najulikana kama A hawa, na niko hapa kuongelelea kuhusu hiyo inauguration ya Trump na Mr. Kasongo. Kasongo, I'm back on you again. Kuna hiyo inauguration inaendelea huko ng'ambo ya Trump, Ya swearing in of Trump as the president of Kenya, sijui ni 40 what?
Swearing in. President of US, bro.
President of US. Ako 40 something hapo kwa namba yake. So Mr. Kasongo, hiyo inauguration umeblokiwa, usijaribu kuingia huko. Wewe umeshinda kutatua shida zenye ziko kwa country yako na unapeleka mapua huko US kwa Trump ati unajaribu kuhudhuria hiyo inauguration. Hiyo inauguration usiende, na umeblokiwa huko na uendelee kublokiwa huko. Hiyo ndo vizuri. Even the US people, you did a good job. Mr. Kasongo is not helping here in Kenya. He should be impeached. He should be impeached. He should resign, and Mr. Kasongo should be taken to jail. Jail which is in the desert. Akae huko miaka mingi huko. So Mr. Kasongo, endelea kukaa hapa Kenya. Huko penye unaendaenda tumezoea kukimbia kimbia, hiyo traveling hatutaki. Endelea kukaa hapa Kenya tukupatie kiboko yako. Manake wewe na watu wako, hiyo regime yako ya Kenya Kwanza yote, almost all of you are not performing. So wewe kaa hapa Kenya tuendelee kukupatia adhabu yako kidogo kidogo. Donald Trump, kindly, I don't want to see Mr. Kasongo there. Let him be chased away like a crooked. Let him be chased away like a chicken one which wants to be slaughtered for supper. Mr. Kasongo should not step there at any given moment. Even in fact, Mr. Kasongo should not step there until Donald Trump finishes his term limit of presidency. Donald Trump, you are my friend because I hear you listen to us Kenyans. And I heard you asking, what is Mr. Kasongo? What is Mr. Kasongo? Donald Trump, you are asking who is Mr. Kasongo? Mr. Kasongo is our president, Ruto the Zakayo. And now we have upgraded. Some are calling me, are calling him Kaongo. But for me, I will call him Kasongo Kaongo because he's the best liar in the world. And he has achieved, and Mr. Kasongo has achieved a Nobel Prize of being the most corrupt leader in the world. He was the second best, of which I know he sold the votes. He was supposed to be the first, but accidentally he is the second of getting a Nobel Prize of being the most second corrupt president in the world. You see that very useless achievement of being the most corrupt, the second. That is a very useless achievement. Donald Trump, keep your men at hand, keep them equipped. Mr. Kasongo, he has been blocked stepping in US. Asikanyage US. Akae huku Kenya tumpatie kiboko yake. Pole pole tu, pole pole tu, tunampea tu dawa pole pole tu. Dawa pole pole tu. Na tunajiamini Mr. Kasongo ataenda nyumbani. Wewe kama wewe ni Mkenya hapo unaamini Mr. Kasongo hawezi enda nyumbani, hiyo ni shauri yako. Wewe unakaa wewe si mmoja wetu. Na wewe unakaa kama msaliti. Hatuwezi kuwa tunapigania maisha ya kesho ambayo tunaamini itakuwa maisha mema, na kuna umbwa mahali, kuna mtu mwenye akili imeruka mahali anasema ati Ruto tano tena, ati Ruto mpaka 2032. Na mmesahau bado finance bill tulikuwa tumeipiga teke, najua bado it is coming, iko pending pending. Finance bill itarudi pending pending. Ili ndio mtajua kenye tunasema hapa ni vitu serious na ni vitu ziko. Sasa inaweza kuwa naongea mnaniona tu hivi hivi, huyu kijana anakaa tu mwenda wazimu. Lakini kenye naongea najua itakuja ku make sense in the future. So Mr. Kasongo, endelea kukaa hapa Kenya, nisijaribu kusikia tumehaya machopa unaenda ng'ambo. Kaa hapa Kenya tu deal na wewe. And Donald Trump, I want you to do something.
Kindly help us, you know you are our brother. Help us, help us to take Mr. Kasongo home to Sugoi. I hear he comes from Sugoi. Sugoi where he keeps a lot of chicken. Help us so that we may take Mr. Kasongo home. He has refused to perform here in Kenya as our president. All he keeps on saying are lies, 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 lies day and night. Usiku mchana uongo, usiku mchana uongo. Hajawahi kosa kusema uongo. Bado tuliona juzi alienda huko penye natoka huko Siaya. Mpaka akaenda kwa hiyo soko yenye nilienda penye naendanga kufanya shopping na kununua vitu za nyumba, shopping kidogo kidogo ya nyumba. Unajua huko Akala siku ya soko inakuwa ni Wednesday na Friday. Walienda huko na Misa AU akatenga 400 million. Anakuja tu hapo kwa soko yetu. Not know Mr. Kasongo not knowing that I'm from that area. Akatenga 400 million ati ya kufanya maendeleo huko kwa hiyo soko, sijui nini nini. Hiyo bado ni uongo. Wanagema Kala, hakuna maendeleo Kasongo atafanya hapo. Huyu jamaa ni muongo. Na Kasongo ako na nia moja na watu hii Kenya. Kazi yake ni kuharibia wale politicians wengine wote. Hiyo ni part of him, ako hapo kuharibia wale viongozi wote wenye wako hapo, ili Wakenya wote waseme sahii Kenya hakuna kiongozi mzuri. Na bado wako hapo ili ajienrich, akuwe na pesa. Unajua Mr. Kasongo pia anajicompare yeye na Odinga family na Uhuru family. Anataka atoke hapo kama yeye ndo richest. Kasongo ako hapo tu kupata pesa. Kasongo ajali kuhusu binadamu yoyote hii Kenya. Mwenye tu maybe anajali kuhusu yeye maybe tu ni familia yake peke yake. Ndo kama unaona na reshuffle leaders anawatumia tu vibaya vibaya. Akijaribu kuona ni kama unainua kichwa umwambie ukweli ama useme hii ni mbaya, anakupea pesa. Usiposikiza anakuchapa indirect. Either wanaweza abduct mtoto wako kama venye alifanyia Muturi, wanakuimpeach kama venye alifanyia Gachagua na venye sahii wamefanyia pia Kithure Kindiki, ama wanatumia tactic ingine. So wanasiasa nyinyi wote mnatumika vibaya na Kasongo, nyote mnatumika vibaya na Kasongo, na sijui kama mnamuonea 18 kama venye mimi namuonea 18. Bwana wanasiasa, Mr. Kasongo are using you bad. The best thing mnaweza fanya ni kuungana na museme huyu jamaa aende, huyu jamaa aende nyumbani, huyu jamaa pia anawaharibia. Sijui kama mnaona na sijui kama mnaona ama mnaonewa. Mnaona ama mnaonewa? You seeing or are you being seen for? Mnaona ama mnaonewa? You seeing or are you being seen for? Viongozi wacheni kutumika vibaya na Mr. Kasongo. Do your part. Kila kiongozi ajukumike kwa kaunti yake, afanye kazi venye inafaa, na utaona watu wakibishana na nyinyi. Vitu kama infrastructure, vitu kama hospitali, barabara, nini nini, vitu kama hizo ndo mnapaswa kuanza nazo, na hizi ma basic needs hizi za ku make sure Wakenya wako na kazi. Kila mtu ajukumike kwa kaunti yake. So Mr. Kasongo, huko penye unajaribu kuenda huko kwa Donald Trump, my friend, Donald Trump is not your friend. And we are so happy to see Donald Trump as the president. Donald Trump, kindly don't allow Mr. Kasongo in your country. He will come there and also lie in your own country, and he will tenga tenga. He will to tenga is to keep aside. He will keep aside lies. He will keep aside lies in your country. He will also come there and lie to you. I know Mr. Kasongo might come there and talk to you, Donald Trump. He will sweet talk you to come here, Kenya, and to mislead us, mistreat us. Please don't allow that. Don't allow that person who is Mr. Kasongo Kaongo. Msimruhusu, don't allow him in your country. And with those few remarks, I will leave you with those ones. I am the A hour.